Kubwa.
Kutoka nchini Egypt, na walionyesha dhamira ya kutaka kusaidia katika swala la uwekezaji wa kilimo kupitia maeneo yetu ambayo tuko nayo kama idara maalum, likiwemo Jeshi la Kujenga Uchumi, Chuo cha Mafunzo pamoja na KVZ. Nafahamu introduction ilishafanyika kwenye pande zote mbili. Upande huu wageni wanafahamu wenyeji na wenyeji tunawafahamu wageni. Miongoni mwa vitu ambavyo tulikubaliana ni kwa maana wao sasa waende wakatuoneshe yale mwanzo wa yale makubaliano yetu. Wamekwenda kwenye maeneo, wametembelea, wakakubali kwa maana wataweza kutukabidhi au kutuletea mbegu kwa ajili tuzitumie kama za mfano kwa hatua ya awali, tuone nini kitatokea. Lakini nataka nitumie kikao hiki pia kusema hawa wameletwa na serikali, kwa maana kuanzia ubalozi wetu wa Egypt ambao uko, tunaye balozi wetu, nafikiria wengine mnamfahamu, lakini pia kupitia ofisi yetu ya rais, kupitia DDZA ambaye ndo aliratibu mpaka kupatikana kwa wageni hawa. Naeleza hayo si wawekezaji wa waziri, ni wawekezaji wa serikali. Kwa hiyo nataka niliweke hilo sawa, tusiwa treat kwa maana ni wawekezaji wameletwa na waziri. Hapana. Waziri alishasema hana investor. Hawa ni wawekezaji ambao wameletwa na serikali kupitia utaratibu nilioueleza, kuanzia ubalozi wetu ambao uko kule Misri, lakini kupitia kwa kiongozi wetu hapa ofisi ya Rais, kwa maana DDZA ambaye aliratibu mpaka kupatikana kwa wageni hao na kuwafikisha kwa waziri, na waziri akawaingiza kwenu. Kwa nukta nyingine nilichokuwa nataka kusisitiza tu, tumekuwa na utamaduni mara nyingi tunapata watu kama hawa, lakini aidha wao, na nasema haya kwa sababu wao wanaye mkalimani wao baadaye atawaeleza, ama upande wetu sisi, mmoja anamsababishia mwenzake kufeli, afu tunatupiana lawama. Sasa nataka tuweke record vizuri. Upande wote ambao utaonekana kusuasua katika hili, kama ni upande wetu sisi serikali, tuambiezane tu sisi, tusioneshe kusuasua, sisi tuwe na utayari wa kufanya, na kukionekana kuna jambo linatukwamisha, tusisubiri kulaumiwa, tuseme mapema. Ikiwa wenzetu wao ndio wanachelewesha, tuambie mapema, ili na wao, kwa sababu sisi interest yetu ni maslahi ya serikali, hatuna personal interest. Tutawaambia tu tulikubaliana, lakini kinachoonekana kuna kusuasua kusokuwa na sababu, basi kila mtu aendelee na shughuli yake. Natolea mifano, iko miradi hata bahati mbaya ama nzuri, JKU wanao mradi ambao una zaidi ya miaka kadhaa, na bahati nzuri au mbaya walikuwa ni wenzetu hawa hawa, lakini kulionekana kusuasua kwa mradi huo, upande mmoja ulisababishwa na wao wenyewe wenzetu, lakini na upande mmoja tusababisha sisi kwa kutoiambia serikali pengine kwa haraka, au pengine tuliiambia lakini serikali kwa wakati huo haikuchukulia jambo hilo kwa uzito wake. Sasa mimi nataka niliseme hili wazi. Hatuwezi baada ya miaka mitatu miwili tunalaumiwa kwa kuwa na maeneo makubwa yakaendelea kubakia vile empty. Ni bora ikishindikana kuanzisha kilimo tutafute kitu kingine chochote, hata yani kiufupi, ardhi ni mali. Kuna alisema hilo, bahati nzuri na mkalimani yupo, utapata muda wa kuwaeleza baadaye, si wote, lakini mwambie tu lengo. Bahati mbaya ndio hivyo, kizungu kwao hakipandi wala Kiswahili hakipandi. Kwa utatumia lugha hiyo ya kuwaelezea msisitizo wa serikali, kwa maana waziri, kukionekana tulioyapanga yanasuasua,
Ni nayo pia ni wakati tunazungumza.
utawaambia baadaye. Ikionekana kuna kusuasua, huu ndio msisitizo, mengine yote unaweza kuyaacha by the way, lakini hili kionekana kuna kusuasua, maeneo hayatumiki au yale tuliyokubaliana ya vifaa na nini, mingine yanaonekana sasa kama tunayasahau wakati wa kutekeleza ile project, serikali tutakuwa wa kwanza kujitoa. Sasa wasije baadaye Wakaanza kutanish image ya nchi kwa kusema tulikwenda hatukupewa mashirikiano. Mashirikiano yetu ni kwa maana hichi kitu kifanyike ili watu na serikali ione kwa maana tija inapatikana kwa haraka. Sisi utayari wetu umeona, tumekutana siku moja tumefanya, leo tumekutana tena tumekubali. Kwa hiyo hili nataka niseme, na sisi upande wetu kama idara maalum tukiona wenzetu hawaendi hivyo tunavyotaka sisi, msije mkasema sasa ndo wameletwa na serikali tunafanyaje? Hapana, mnaiarifu serikali na serikali inaweza kutoa maelekezo ya hatua za kuchukua. Sisi letu tuwape mashirikiano, na mashirikiano tumeanza nao vizuri. Kwa hiyo kilichotukutanisha leo ni kupokea sample ya hizo mbegu ambazo zitatumika. Kwa hiyo niombe nazo zitumike ili tujiridhishe na kilichokusudiwa kwa haraka, halafu tuone nini kitakachoendelea. Nitoe tu msisitizo labda na hili usisahau, nukta kwako itakuwa ni mbili bwana hiyo, lakini nukta nyingine ni kuwashukuru.
بداية تحدث كثير السيد الوزير، لكن أهم شيء هو ركز على النقطتين الأساسيتين، وقال يركز على هاتين النقطتين. أولا المبدئية، نريد التعاون المشترك فيما بيننا، ولا نريد أي طرف من الأطراف أن يكون معوقا لآخر، فنحن كحكومة جاهزين للتعاون معكم لنجاحة هذا المشروع. في حالة نحن رأينا تأخير من قبلكم، فنحن كالحكومة سنقول بكل صراحة نحن نتوقف لأنكم تعوقوننا، لا نريد تضييع الوقت. وبرضو نحن وعد مننا أننا لن نكون حجرا حائلا، بل وأيضا لو رأينا أي تأخير لا نريد أولا ألا تقول هم أخرونا وما إلى ذلك، فنحن جاهزين. أي شيء الذي تم الاتفاق عليه لا بد من تنفيذ في أسرع وقت ممكن. هذا النقطة الأولى. النقطة الثانية، جاء اجتمعنا هنا لتسليم عينات التقاوي.
نحن نريد التعاون معهم ويسعدنا التعاون معهم، ونحن نريد العمل الجاد، ونحن شركة خاصة كل ما يهمنا هو العمل العمل العمل، وإن شاء الله ما فيش.
Pia tunashukuru kwa ushirikiano wetu, na sisi tunatamani, kwa sababu ni kampuni binafsi, tunatamani jambo liende haraka iwezekanavyo, na sisi tuko tayari kutekeleza kile kinachopaswa kutekelezwa ili kazi iweze kwenda kwa haraka.
نحن إصرار
Na sisi kama kampuni hii ni mara tatu tunakuja Tanzania kuonyesha uhitaji wetu,
من أجل هذا العمل،
tunakuja kwa ajili ya kazi hii.
فنحن جادين في
Mashaka na hilo, lakini pia tunataraji yatakuwepo mashirikiano mengine kinyume pia na kilimo.
وشكرا.
Asante.
Basi na sisi tuseme tunashukuru sana,
نحن أيضا
tuhakikishie mashirikiano kila wakati kama nyinyi mlivyoahidi, basi tuwapa mashirikiano yetu ya dhati kuhakikisha hilo.
فنحن أيضا نؤكد أننا جادين في الموضوع وندعمكم بكل ما نستطيع.
إن شاء الله نكون عند حسن الظن في التسويق وفي البيع وفي كل ما يريدون.
Muhimu tu ni kudhaniana vizuri katika kila hatua tunayokwenda nayo.
Tuendelee kushukuru. Na sasa tulikuwa nataka kusema programu ya awali ya kwa maana kukabidhiana mfano wa hizi mbegu, ama sio mfano, maana yake mbegu za kuanzia zimeletwa. Tulikubaliana kwa maana tungetoa training kwa ajili ya
Anasema kilichobaki hapa tu ni kusubiri upande wenu mtuambie kama ni mikataba ilishaandaliwa inaweza ikasainiwa lini.
Ni sawa mikataba, nafikiri kama nakumbuka tulivyoongea kwa maana tunafanya majaribio. Majaribio yakikubali, tutakwenda kuingia kwenye mkataba, kwa sababu tukienda kwenye mkataba na majaribio yakafeli, maanake tunakwenda kule kule, itakuwa maeneo sasa yametumika, hakuna kilichomea, tutarudi katika matatizo kama ambayo tumeshatoka kuyazungumza sasa hivi. Kwa hiyo sisi hatuna tatizo la kuingia mkataba, lakini kwa sababu hichi tunachokifanya sasa ni majaribio, wacha tuone kikimechua vizuri tu, sisi kama labda kinamechua ndani ya wiki, ndani ya wiki mbili, ndani ya mwezi, tukisha kuona wao wakajiridhisha na sisi tukajiridhisha, tulichokiweka pale kinastawi, kinakwenda vizuri, sisi tunaingia mkataba. Lakini tukiingia mkataba sasa hivi tutakuwa hata na wao tumewafunga na sisi tumejifunga, kwa sababu hizo hadidu rejea za mkataba tunaweza kwenda kuanzisha kwenye KVZ, pengine kila kitu kikafeli, tukaanzisha kwenye JKU kila kitu kikafeli, tumeshaingia mkataba. Otherwise mkataba ambao unaweza kuingia sasa hivi ni mkataba ambao ni open sana, ambao unatoa nafasi, ni MOU tu ambayo sasa at any time, maana yake kama sisi au wao wakiona katika kipindi kifupi hakuna impact yoyote positive, basi tunaachia hilo. Mimi nawaruhusu wakuu wa vikosi waingie mkataba wa aina hiyo, lakini kusio na ule mkataba wa moja kwa moja wa serikali wa kusema sasa maeneo haya tumeyakabidhi kampuni fulani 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 kwa ajili ya hii.